Nisome mistari miwili na nitafafanua kwa dakika chache, na ukiwa na Biblia yako hata kama ni kwa simu, huwa natamani sana tusome pamoja, maana siku moja mnaweza mkasomewa kitabu ambacho hakiko kwa Biblia na wewe uamini. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Waebrania, Hebrews chapter 9, nataka nisome verse 27 and verse 28. Neno hili kwa neema ya Mungu ndilo ambalo Mungu amekusudia tulisikie siku ya leo. Biblia inasema in Hebrews chapter 9 verse 27 and 28. Just as a man is destined to die once and after that to face judgment, so Christ was sacrificed once to take away sins of many people, and he will appear a second time, not to bear sin, but to bring salvation to those who are waiting for him. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia ya kwamba jinsi ilivyo kwamba mwanadamu amekuwa destiny, yani hatima ya mwanadamu imewekwa kwamba atakufa mara moja, just once. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mjue ya kwamba wakati mwanadamu kwa namna moja au nyingine akikufa, aombewe afufuke, ni neema ya Mungu, sio pastor ako na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maana mingi ambayo inaweza kuwa kwa neno kama hili na ufunuo kama huo, na tuelewe. Biblia imesema vizuri ya kwamba mwanadamu atakufa mara moja, na baada ya hapo ataelekea katika mahali ambapo atakutana moja kwa moja na hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwanadamu anapoenenda katika judgment seat, mahali pale hatima yake huwa iko either two way. Maybe atapatikana katika kiti cha rehema ambapo mahali pale ataishia paradiso, ama kule kwingine ambapo ataishia jehanamu, mahali ambapo Biblia inasema kwamba ni kushaga meno na kulia na moto wa pale ni wa milele. Kwa hivyo there is no other judgment kama sio hiyo mbili ambayo tutatarajia ya kwamba the outcome itakuwa ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe. And this judgment is just similar to the one that we have hapa duniani. Maana hapa duniani ukienda kotini ni either utawachiliwa hauna hatia ama utakuwa na hatia ufungwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hata mambo ya mbinguni ni hivyo, na kwa sababu Biblia inasema kwamba mwanadamu atakufa mara moja na akishafariki, baada ya hapo ataenda katika nafasi yake ya hukumu. Hapo ndio mahali ambapo mimi wanajiuliza swali na nimeishi nikijiuliza swali, itakapofika hiyo siku yangu, nikifika mahali pale, nitapewa hukumu ya kwenda upande gani? Na kwa sababu ninajiuliza pia, nataka wewe ukajiulize, ukajioji ndani ya moyo wako, useme ya kwamba ninajijua kwa matendo yangu ya kwamba ikisemekana ni leo, nami nina uhakika ya kwamba paradiso nitaiona. Bwana Yesu asifiwe. Maana this judgment is that it is just once and you will die once. Hakunako mambo mengine ya wacha nijaribu hivi ama itakuwa hivi ama itakuwa vile. Na ndiposa inatupasa mara mingi tunapoamuka na tunapoishi, tuishi tukijiuliza hatima yetu baada ya maisha ya hapa duniani itaishia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Maana matendo yako lazima yatakuwa evident mbele ya Mungu na malaika ambao watadetermine where you will stay forever in that eternal peace or in that eternal judgment. Praise the Lord. Now, uniruhusu tuangalie mstari wa 28. Inasema, so Christ was sacrificed once to take away the sins of many people. Kitu Ambacho kilifanya Yesu Kristo ambaye sisi mahali hapa tunamwamini na hata Lucy alimwamini, ndio maana kanisa ndilo linalo muzika siku ya leo, ni kwa sababu ya Kristo ambaye Biblia inasema ya kwamba naye alijitolea ama alitolewa ni kwa sababu ya dhambi za kila mtu ama za watu wengi ama za watu wote, the way we can say it. Bwana Yesu asifiwe. Na alipotolewa kama kafara, unajua something that is being given as a sacrifice kumaanisha haikustahili kufanyika hivyo, lakini imefanyika hivyo kwa sababu fulani. Kwa hivyo kifo cha Yesu kilikuwa ni kwa sababu yako na mimi, lakini wakati alipokufia sisi msalabani, katika hiyo hali ya msamaha ambayo tuliupata, wengi walikuja wakatoka katika njia ambayo ni ya neema na njia ambayo ni ya haki na njia ambayo inaweza kukuhakikishia maisha ya baadaye ambayo ni maisha mazuri. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hicho ndicho tunaweza tukasema kilikuwa ni kiini, sababu kabisa kamili ambayo Yesu alikufia msalabani. Na tazama, neno linaendelea likasema ya kwamba alipokuwa amekufia wengi, ya kwamba and he will appear a second time. Sasa Yesu alipokuja duniani akakufia dhambi zako na dhambi zangu, Biblia inatuhakikishia atarudi tena. Oh, Bwana Yesu asifiwe. And I think that is what I love most, because kama kuna injili ambayo inafaa tuihubiri na kila mtu ajue ni ya kwamba Yesu atarudi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaambie watu wa kijiji cha Itiko na watu ambao tumesafiri kutoka nao sehemu mbalimbali, Jesus will come back again. Whether you like it or not, Jesus will come again. Na atakapokuja, maana atakuwa anakuja akiwa ameleta wokovu ambao Biblia inanukuu mahali hapa ya kwamba ni wokovu kwa wale ambao watakuwa wanamsubiri yeye. Ina maana ya kwamba wewe ukifariki kabla yeye kurudi, hauna nafasi nyingine tena ya kuonana na yeye kwa njia ambayo ulikuwa unaitarajia, ama nafasi nyingine ambayo ulikuwa unafikiria hii, I will mend my ways. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, there is somebody who asked me, kuna mtu aliniuliza swali, wacha nijaribu nitumie lugha ya Kiswahili ndio wamama wetu waelewe hapa. Kuna mtu aliniuliza, huyu Yesu ambaye mmesema anarudi anarudi anarudi, kwa nini hajawahi kuja? Bwana Yesu asifiwe. Nami kwa neema ya Mungu nikamwambia, iwapo hujamuona leo, ikiwa hajarudi, jiulize, na usipoishi leo ufe, atarudi ukiwa upande gani? Bwana Yesu asifiwe. Maana neno linasema ya kwamba ukisoma in First Thessalonians chapter 4 inasema kwamba na Yesu atakaporudi akiwa anashuka kutoka mawinguni, wale ambao walilala kwa Kristo watafufuka makaburini na watafufuka wakiwa na matumaini ya kuonana na yeye, na wale ambao watakuwa wangali hai hawajafariki na walikuwa wako ndani ya Kristo, Biblia inasema ya kwamba tutapaa tukutane na yeye mawinguni anapokuwa anarudi chini. That statement to me it's very heavy. Inakuhakikishia ya kwamba Yesu atarudi na kuna wenye atapata wakiwa hai na kuna wenye atapata wakiwa walikufa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma pale nyuma kidogo inasema kwamba na hata siku yake ya kuja hakuna anayejua, hata malaika hawajui. Inasemekana kwamba atakuja kama mwizi. Wewe mwizi amewahi kupea notice akikuja kwako kweli? Bwana Yesu asifiwe. Wenye tunaishi Nairobi huwa wanasema Nairobi hauwezi ukakaribishwa kabla hujaibiwa. Unatembea hivi unashtukia simu ulikuwa umeweka kwa mfuko, hata umefunga zipu na imeenda. Huyo mtu hawezi kukupea notice kwa ukitoka estate kwamba ukifika town nitakuibia. Unashtukia tu pap, amefanya nini? Amefika na ameiba. Sasa kwa maisha yako, kwa sababu haujui ni lini, ninatamani utambue ya kwamba wakati wowote Yesu anaweza akarudi, na akirudi wewe utakuwa unachukuliwa ukiwa mtu wa aina gani? Utakuwa unamjua huyu Yesu, utakuwa umempokea huyu Yesu, utakuwa unaishi maisha ambayo hata Yesu mwenyewe anaweza akashuhudia akasema huyu ni candidate ambaye anastahili kwenda paradiso. Bwana Yesu asifiwe.
Watu wa Kitui East, Bwana Yesu asifiwe. Wacha niongee na watu wa Kitui East. Bwana Yesu asifiwe. Maana hii ni mara yangu ya kwanza kufika Kitui. Let me say this now. Bwana Yesu asifiwe. Sijawahi fika Kitui mara nyingine. Lakini Kitui nimeisikia sana. Na sio kwa kuambiwa. I think wenye ni wenyeji hawa wanajua kama wameenda mjini, hakuna town yoyote Kenya hii ambayo utapita ukose kukutana na posta imewekwa kwa miti, mganga hatari kutoka Kitui. Bwana Yesu asifiwe. Si wacha tuseme tu kweli. Hakuna town yoyote, hata uende Bungoma utakutana na mganga hatari kutoka wapi? Kitui. Lakini watu wa Kitui niulize, unangoja Yesu ama unangoja yule mganga ambaye ni hatari kutoka Kitui? Maana lazima tuwe na ukweli ya maisha ambayo tunayaishi. Na by the way, kuna siku nilienda kesha na nikatoka, ilikuwa ni pipeline. Nikitoka nikakutana na vijana wanabandika hizo posters. Na kwa sababu ilikuwa ni usiku, sikuziona vizuri. Lakini nakumbuka walipotuona tulikuwa vijana watatu, na wakachomoka mbio wakaenda. Ni kama walitafuta street nyingine, na hiyo ilikuwa ni saa 9 tumetoka kesha. Sasa kesho yake nikaenda nikatafuta nijue hao watu walikuwa wanatoka nini. Kupita hivi nikapata kumbe walikuwa wanabandika vibandiko vya mganga hatari kutoka wapi? Kitui, na namba iko pale. Mimi nikachukua hiyo namba. Unajua we were doing fasting ya 21 days. Nikasema sasa huyu wacha tukutane naye hata kama ako Kitui na mimi niko hapa. Si namba yake iko hapa, wacha tuonane. Nilipopiga simu ikaingia. Aliposhika akasema nikusaidiaje mwanangu? Nikajua hii Kiswahili sio ya Kitui. Bwana Yesu asifiwe. Nikusaidieje mwanangu? Hii sio ya Kitui. Nikaanza kushuku. Mbona watu wa Kitui siku hizi wanaongea hivi? Nikamuuliza uko wapi? Huwezi nisaidia nikiwa niko mbali na wewe? Akaniuliza wewe uko pande gani? Waja na gari ama waja na nini? Vile nisikia waja na gari, na mimi najua watu wa Kitui watasema unakuja na gari, lazima imeanza na N. Nikajua hawa watu wameanza kutumia jina ya Kitui kufanya mambo yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu wanaitumia, walikuwa wanajua ni kwa nini walitaja tu mganga shupavu kutoka Kitui. Lakini nataka niwaambie watu wa Kitui na watu ambao tumetoka nao Nairobi ya kwamba kama kuna mganga shupavu ambaye najua ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi yule ambaye ako kwa vibandiko anafanya kazi gani. Wanasema ya kwamba wanalinda boma. My friend, who said boma yako inalindwa na mganga? Bwana Yesu asifiwe. Nilisoma Biblia vizuri sana ikasema wanaolinda mji bila Mungu wanafanya kazi bure. Kwa hivyo haijalishi boma, hata kama nitakuja Kitui munipe kitu ambacho nitaenda nichimbie pale, kama haitakuwa ni Bwana, boma yangu haitakuwa imelindwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana hao watu wanaweza wakakupa matumaini yale ambayo hayako, na tujue ya kwamba wanapojaribu kupa matumaini, hata wao siku ya mwisho itakapofika, Yesu atakaporudi, pia wao mtakuwa tu mnaenda kwa safari ambayo itategemea kama ulikuwa mfuasi wake ama ulikuwa unashiriki wapi. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona apostle hapa na sitaki kumuuliza, labda nitamuuliza baadaye. Kwa hao watu wa huku wote waitiko, washirika wake ni wangapi? Na hao wengine wanaenda dini gani? Ama wanaenda kwa ile dini ya mganga shupavu? Maana yule mganga hata kusaidia kukuambia ya kwamba njia ambazo ni nzuri ni njia za aina hii. Maana hizo njia ndizo ambazo unazihitaji ili Yesu atakaporudi ukuwe na uhakika ya kwamba at least to some percentage ninaweza nikaingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kosa kukuwa na uhakika ambao ni 100%, lakini kwa sababu uko chini ya mafunzo ambayo yanakuhakikishia ya kwamba una mahali ambapo unaelekea na ni mahali ambapo ni pazuri, hauwezi kuwa na wasiwasi na siku ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema atakaporudi atarudi kwa sababu ya kuleta wokovu kwa wale ambao watakuwa wanamngojea. Wewe utamngojea ukiwa na uhakikisho gani? Lucy anaenda kumngojea kwa lile shimo mahali pale, maana siku yake imefika. Hatujui siku yako, na wewe pia hauwezi ukajua siku yangu. Na iwapo hatarudi kama bado hatujafika mahali pale, ujue ya kwamba lazima pia atarudi. Lakini atakaporudi Itategemea wewe unamngoja kwa njia gani. By the way, mimi natamani nimngoje Mungu nikiwa nimeshikilia imani ambayo haitingiki. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wewe tamani kumngojea Mungu ukiwa na imani ambayo haitingiki, maana hatimaye siku itafika na hiyo siku Yesu atarudi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuhakikishie kwa mara nyingine, Yesu atarudi. Na kwa sababu atatoka kule juu mbinguni akishuka hivi kwenye mawingu, ukue uko Itiko, ukue uko Nairobi, ukue uko Mombasa, ukiangalia juu unaona jinsi vile kila mtu akiamuka anaweza akaona jua. Hivyo ndivyo tutakavyomwona Yesu. Kwa hivyo hakuna yoyote, hata yule kipofu, atakayekosa kumwona. Nataka uwe na uhakika ya kwamba Jesus is coming back. Na kwa sababu anakuja, wewe unajijua vizuri. Na kwa sababu unajijua, nataka nimalize hii injili na wewe. Kama unajua kweli haujawahi mpokea Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, ni wewe ambaye tunaongelea siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kama tu kweli unajua, I don't want to call you here. Siwezi kukuita mahali hapa kwa sababu ya masaa. Lakini nataka kama unajua haujawahi mpokea Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yako, nataka tufanye ombi. Na hili ombi tunapolifanya, kila mtu mahali hapa nataka afunge macho yake na ainamishe kichwa chake chini. Bwana Yesu asifiwe. Because salvation ni siri yako, moyo wako na Mungu wako. Na kwa sababu sijapea mtu yoyote kazi ya kuangalia mwenzake, sisi sote tuinamishe vichwa vyetu. Na kama unajua kweli haujaokoka, mahali ambapo uko, beba tu mkono wako juu, kisha mimi niombe na wewe while there. Kama narudia tena, kama unajua haujaokoka na kama unajua Yesu anaweza akarudi wakati wowote, ama siku yako ya mwisho inaweza kukuja wakati wowote, na uwe bado haujampokea Yesu Kristo, wacha nione mkono wako juu, nitaomba na wewe mahali hapo, and then we will finalize. Kama macho yetu bado yamefunga hivyo, nataka ndani ya moyo wako, hata kama utatoa sauti hiyo ama hautaitoa, nataka useme, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mtenda dhambi. Siku ya leo ninakiri na kuamini ya kwamba wewe ni Mwokozi wa maisha yangu. Na hivi sasa ninaomba ya kwamba Mungu ukalifute jina langu katika kitabu cha mauti na ukaliandike katika kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia siku ya leo, shetani hauna nafasi tena maishani mwangu, maana Yesu nimekukaribisha uwe Mwokozi wa maisha yangu na unisaidie katika safari hii. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Sote tuseme amen. Anasema sote tuseme amen. Nasema sote tuseme amen. Haleluya. Tunaweza tukamshangilia Yesu.